Kufanikisha ajenda nne kuu za serikali ya Rais Kenyatta. Baadhi yao wamekosoa jinsi zoezi hilo linavyoendeshwa huku wakiongeza kuwa hawajapata fidia ya 600,000 walioahidiwa na serikali. Kevin Zogome na mengi zaidi.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika mtaa wa Pangani ambao kwa miaka ya kale ulikuwa nyumbani kwa jamii ya wakoloni pamoja na raia wa kigeni walioshiriki katika ujenzi wa reli pamoja na kuwatawala wa Afrika. Hatua kwa hatua majumba haya yanageuzwa vifusi chini ya ulinzi mkali ili raia wasije wakaanza kupora mali. Waliokuwa wamiliki wa majumba haya na wakijizatiti kwa vyovyote vile kuokoa atakachoweza kukiokoa ili meno ya tingatinga hili la kubomoa ili kujenga upya yasije yakaharibu matunda ya jasho lao. Hii ikiwa mojawapo ya sehemu ambayo serikali ya Rais Uhuru Kenyatta ilitenga ili itumiwe katika ujenzi wa makazi bora na yenye bei nafuu ili kufanikisha ajenda nne za serikali almaarufu the Big Four. Wakazi wa mtaa huu aidha wana mtazamo tofauti kuhusiana na zoezi hili ambalo wanadai limeanza kutekelezwa kighafla.
Jana watu walihama hapo kwa sababu usiku wa kuamkia jana kuna lori ambazo zilikuwa zimekuja zika threaten watu, zika flatten nyumba fulani hapa, wakasema kwamba watakuja leo.
Sasa sina nyumba, sijatafuta pahali ya kwenda kuishi, nimekaa kama refugee IDP, kama wale watu wajua. Sina, sijijui sasa, hata sijui kenye nafanya. Nimechanganyikiwa, sijaweza kulala, bado hiyo nimeshtuka kushtuka tu.
Gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko, ambaye maafisa wake wanaongoza zoezi hili, akishikilia kuwa kila mhusika aliarifiwa kuhusu zoezi lenyewe na hata kupewa fidia.
I think we should not politicize this issue of demolition which happened in Pangani. We really complied with the law. We followed the constitution, that is Article 40, Sub-Article 4. And I remember very vividly a couple of months ago, we summoned all these tenants to our offices. They came even with their lawyers. We have those clips of our meeting with them. And I think it was agreed that each tenant should be compensated 600,000.
Kelvin Ogome, KUTV.